Akizungumza wakati zoezi la uokoaji likiendelea katika mgodi huo, kamanda wa polisi mkoa wa Geita ACP Safia Jongo anasema tayari miili 8 imeokolewa mpaka sasa.
Matukio na maafa kama haya tumekuwa tukiyapata mara kwa mara, hasa katika kipindi hiki cha mvua, ambapo haya mashimo ambayo yapo kwenye hizi rushes huwa yanaingia maji, na yakiingia maji wale tunawaita kwa lugha ya kiuchimbaji manyani huwa wanafia humo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wachimbaji wadogo ambao wanapenda kufanya uchimbaji usio halali na kuvamia maeneo ambayo yamekatazwa, ambayo wao walishaanzisha hayo mashimo, waache ili kuepuka maafa ya aina hii. Maisha ya watu yanaendelea kupotea siku hadi siku kwa uchimbaji wa aina hii, lakini viongozi wa siasa na watendaji kata watusaidie, tushirikiane na jeshi la polisi kufanya ulinzi wa maeneo hili ili tuendelee kuepuka maafa ya aina hii ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika maeneo haya ya uchimbaji.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amefika katika eneo hilo na kuwataka wachimbaji kuacha kuvamia maeneo yaliyozuiliwa kuchimba madini kutokana na kuhatarisha maisha yao.
Chanzo cha tukio hili ni kwamba mara baada ya wachimbaji kuingia kuchimba kwenye underground, yako maji ambayo yalitokea maeneo ambapo mvua zilikuwa zimekwisha kunyesha. Sasa maji yalikuja yakaingia kwenye yale mashimo na baadaye akaenda kuwakuta wachimbaji ambao walikuwa wameshaingia kwenye mashimo haya. Nitumie nafasi hii kwanza kuzipa pole familia za wapendwa ambao wametangulia mbele za haki, lakini la pili kuwakumbusha na kuwasihi na kuwataka wachimbaji wadogo kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu na watendaji wa serikali. Wahakikishe wakikatazwa wazingatie kukatazwa kwao. Lakini la pili, kwa viongozi kuhakikisha wanazuia wananchi kushiriki uchimbaji kwenye maeneo ambayo hawaruhusiwi kuchimba.
Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita Shabani Dawa pamoja na afisa madini mkazi mkoa wa Geita Martin Shija wakawataka wachimbaji wadogo kuchukua tahadhari katika shughuli za uchimbaji kipindi hiki cha mvua zinazoendelea mkoani Geita.
Na tunaendelea na uokozi mpaka hapo tuhakikishe kwamba kama miili imekwisha ndio tuweze kufunga haya maokozi. Lakini kwa wachimbaji wadogo tunaendelea, tumeanza kukagua maeneo hayo ili kubaini, kwa sababu hawa waliochimba hapa ni wavamiaji ambao kwa majina mengine wanaitwa manyani, ambao hawana leseni na wavamia maeneo. Kwa tunawasihi wasiendelee na tabia hiyo, wafuate utaratibu na watumie vitu vyote ambavyo vinakuwa ni kwa ajili ya usalama ili waweze kukinga maeneo yao. Kwa hiyo napenda kushauri sana, na hili swala ni endelevu, itakuwa kwa maeneo yote ya mkoa wetu wa Geita ambao tumeanza nalo na tunaendelea kukagua maeneo yote.
Kumbuka kuwa eneo hili limeanza kufanyiwa uchimbaji haramu tangu mwezi wa 9 mwaka jana 2022. Na sisi ofisi ya madini mara kadhaa tumefika eneo hili kwa ajili ya kupiga marufuku kwa kushirikiana pia na viongozi wa serikali za mtaa, mtendaji wa kata na viongozi wengine wa vijiji. Mara kwa mara tumekuwa tukifanya patrol kwenye eneo hili kwa ajili ya kuzuia uchimbaji uliokuwa unaendelea. Eneo hili linamilikiwa na Abdul Stanislaus Joseph ambaye ni mmiliki wa leseni ya utafiti yenye hekta zaidi ya hekta 900. Na kimsingi wajibu wa kisheria wa mwenye leseni ni kutoa ulinzi kwenye eneo husika.
Nyuma yangu ni vikosi vya usalama vikiendelea na uokoaji katika eneo hili la mgodi. Kutoka hapa mkoani Geita, Basil Elias, ITV.